Start your day with the best Christian programming in
In Arusha, Tanzania.
Serving the body of Christ. You are listening to
Gombo la Chuo.
your spot on the dial for the best Christian teaching and talk.
Gombo la Chuo.
Maarifa ya Kiungu ni kipindi ambacho kinakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3:30 asubuhi hadi saa 4 na dakika 55 asubuhi. Hapo unapata nafasi ya kusikia neno na mafunuo kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali kutoka Zion City Church 2026. Tumethibitishwa kwa neema.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wetu wa 101.1 Mguso kwa Mataifa, nikukaribishe sana katika wakati mwingine ndani ya kipindi cha Gombo la Chuo. Kukaribishe sana katika wakati huo kujifunza neno la Mungu, na katika kipindi hiki cha Gombo la Chuo tunaendelea kujifunza kuhusiana na kufuatilia ufunuo na hekima ya kiungu. Tulijifunza kuhusiana na kuwa hodari katika Bwana na kufanywa imara katika roho, tuwe na misuli katika roho, tuwe vizuri katika roho ili tuweze kuzipinga zile hila za adui shetani. Karibu sana katika wakati huu msikilizaji, na mimi nikutajie namba za kuweza kutuandikia ujumbe wako, maoni yako, swali lako hapa studio ni 0672510110, 0672510110. Hizo ni namba zetu za hapa studio, na unaweza kushare nasi maoni yako, swali lako na tukaweza kupita nao pale baadaye. La kwangu jina ni Samuel Simon, na kwa muda huu namkaribisha pasta hapa aweze kukusalimia, alafu moja kwa moja atatuombea na kuanza kipindi chetu cha Gombo la Chuo. Pasta, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana mtangazaji.
Amen, amen.
Habari za asubuhi.
Karibu sana Pastor.
Asante sana. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine tena.
Amen.
Na kabla tujaendelea, basi naomba tuombe, tufungue kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa wakati huu na siku nyingine tena ambayo umeifanya kwa ajili yetu. Tunakuja mbele zako tukiwa na mioyo ya shukurani. Asante kwa jinsi umekuwa mwema. Asante kwa jinsi umetutunza vyema. Asante kwa pumzi ya uhai, na asante pia kwa wakati huu tena. Tuko mbele zako tukiwa tunaendelea katika hali ya kujifunza neno lako, e Bwana. Baba, tunapoenda kuanza kipindi hiki tunakianza katika jina la Yesu. Tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika e Bwana Roho Mtakatifu aweze kutawala katika kipindi hiki. Baba, tunahitaji hekima yako na maarifa yako ya kiungu iweze kutamalaki ndani mwetu. Hata neno ambalo tunaenda kulisema asubuhi ya leo, Baba, likawe mbegu kwa msikilizaji na kwetu sisi pia. Asante kwa sababu unanitia nguvu na kuniwezesha kuweza kusema na kuendelea. Roho Mtakatifu tuongoze. Karibu uwepo wako ukatawale katika maeneo haya, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Baba, tunaomba tukishukuru, wote tuseme amen.
Amen.
Amina. Asante sana. Basi nataka nijitambulishe jina langu. Jina langu ni Steven John Mkumbo, ni mchungaji, ni mmoja wa wachungaji wa kanisa hili la Zion. Basi tunamshukuru Mungu kwa hii neema ambayo tumeipata, na hata mimi naamini kabisa Mungu amekupendelea tena, amekupa siku nyingine tena kwa neema.
Amen.
Maana yote tunapata kwa neema, pumzi kwa neema, tunapata uhai kwa neema, tunakula kwa neema. Kama sio Mungu, hakika sijui watu wangesemaje, lakini kwa hii neema kubwa ambayo Mungu ametupendelea tunamshukuru Mungu. Basi nataka nikukaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu ambao tulikuwa tumejifunza jana kuhusu habari ya kuwa hodari katika Bwana, na tulitumia hasa ile neno la kauli mbiu yetu ya ule mwaka huu, mwaka wa kuimarishwa mioyo yetu kwa neema, ambao tulisoma katika Waibrania ule mlango wa 13 ule mstari wa 9, kwa habari ambayo inasema kwamba tusichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine, Lakini hebu tufanywe mioyo yetu imara kwa neema, ambao si kwa vyakula, lakini tuimarishwe mioyo yetu. Na tukasema kwamba ili mioyo yetu kufanywa imara lazima kuwa hodari katika Bwana. Na tuliona mifano mingi ambayo tulikuwa tumeitoa, na hasa tulisoma katika Waefeso ambazo silaha ambazo zimetajwa, ule mlango wa 6 wa Efeso, ule mstari wa 10 hadi 18, hapo silaha ambazo tulizitamka. Tuliona kwamba kuwa hodari ni maana ni kuwa imara, kuwa na nguvu, kuwa na uwezo, yani kuwa mtu ambaye ngangari, alafu unakuwa mtu ambaye umeimarika. Na tuliona historia ya Waefeso ambao tuliona kanisa la Waefeso au mji wa Efeso ulikuwa umejaa mambo maovu, machafu ya kila aina. Watu walikuwa wanaabudu sanamu, wanaabudu miungu, wanafanya uzinzi, uchawi, ushirikina ulikuwa unatawala. Watu ambao sasa kila kitu walikuwa wanategemea. Lakini Paulo alifika katika ule mji akahubiri Injili na akapata watu kwa ajili ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Lakini sasa ikaleta maswali kwa hawa watu. Ikabidi wamuulize Paulo, amwambie kwamba katika maisha haya ambayo sisi tulikuwa tumeshazoea na si kuzoea tu, na hali yenyewe unaiona jinsi ilivyo katika mji ulivyo, tutaishije? Tutawezaje kushinda? Ndipo Paulo akawaambia, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Akasema lazima mzivae silaha za Mungu ili muweze kuzishinda zile hila za shetani. Sasa hiyo ni mifano ambayo tulikuwa tumeona hata kwetu sisi kwamba ina maana kwamba nikatoa mifano mizuri nikasema kwamba usipokuwa na nguvu huwezi kumshinda shetani. Alafu tukasema kwamba kikawaida tu kibinadamu kwamba usipokuwa na nguvu huwezi kumshinda mtu yeyote yule. Lazima mtu yeyote awe na nguvu ili aweze kumshinda mtu mwingine, na ukiwa na nguvu unaogopeka. Sasa kama huna nguvu hakuna mtu akuogopa, lakini ukiwa na nguvu kila mtu anakuwa na kuogopa. Ndivyo ilivyo na shetani kwamba anawaogopa watu ambao wana nguvu. Hawaogopi wale watu ambao hawana nguvu ndani, lakini wale watu ambao wamejaa nguvu ndani ya mioyo yao, ambao wamekuwa hodari, shetani hawezi kuwachezea kwa sababu anajua akienda kwa wale watu shughuli itakuwa sio pevu, ambao sasa shughuli itakuwa pevu kweli kweli, ambao sasa itakuwa sasa anajua kabisa kwamba nikienda kwa huyu mtu lazima nijipange, lakini kama huna nguvu atakuwa anakuchezea tu, anakutupa huku na huku. Kwa hiyo tuliona baadhi ya mambo ambao sasa baada tukafika tena kuzungumzia kuhusu habari ya silaha kwamba tufanyeje, na tukagundua kwamba uwanja wa vita ambao shetani hautumia ni mawazo yetu. Maana tumesoma katika Wakorinto wa pili ule mlango wa 10 kuanzia ule mstari wa pili na wa tano hadi wa 5 kwamba tukiangusha mawazo huwa ni uwanja mbaya sana wa shetani ambao anautumia. Tukasema kwamba lazima tuangushe mawazo ambayo anayatumia shetani ili tuweze kustahimili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa leo tulitaja baadhi ya silaha ambayo tuliangalia silaha mbili ile jana, ambao tuliona silaha ya kwanza ambao tuliona kwamba ili tuweze kustahimili lazima tuvae silaha za rohoni, ambao sasa tulitaja baadhi ya silaha ambazo zilikuwa ni silaha mbili.
Amen.
Silaha ya kwanza ambayo tulijifunza ilikuwa ni silaha ya kweli kiunoni. Tulisoma maandiko vizuri, alafu ya pili tulizungumzia kuhusu diria ya haki. Basi leo tutaendelea tena mbele ili tuendelee kuona hizi silaha ili ya kwamba tuweze kustahimili vizuri, kwa sababu tunacholenga sana watu tunataka tuimarishe. Unajua, ndio maana ukisoma maandiko matakatifu kuna wakati Paulo alianza kueleza akasema kwamba nawaonea shauku vitoto vyangu, nataka Kristo aumbike mioyoni mwenu. Yaani alikuwa anawaonea shauku, anawaonea hamu, anatamani ili kwamba waweze kukua katika wokovu. Sio kwamba watu wanaendelea kuwa watoto kila siku, kila siku unakuwa mchanga, alafu unachukuliwa huku na huko, mafundisho ya uongo, unatapeliwa. Lakini sasa Paulo akasema kwamba yani natamani hawa watu, yani Kristo kama angeumbika mioyoni mwao, yani Kristo aumbike mioyoni mwao kama jinsi ambavyo tunasoma katika Wagalatia ule mlango wa 4 mstari wa 18 hadi 19. Ndivyo inavyotakiwa kwamba Kristo aumbike mioyoni mwetu, tuwe imara mioyoni mwetu, ili sasa tusije tukawa tunapelekwa huku na huku, upepo wa huku. Kwa hiyo tukasema kwamba lazima tuvae silaha za Mungu ili tuweze kustahimili, kwamba ukiwa wazi bila silaha, unaona kwamba maaskari jinsi wanapovaa wakiwa katika hali ya vita, kwamba unakuta amevaa kila kitu, ukiangalia mguuni amevaa maviatu, ukiangalia kichwani, kifuani, kila mahali amevaa. Ndivyo ilivyo na watu wa Mungu tumefananishwa kwamba ili tuweze kujikinga na mashambulizi ya adui. Sasa tukasema kwamba lazima tufanyeje? Lazima tuvae silaha. Sasa hiyo silaha ambayo tulikuwa tunazizungumzia silaha mbili, leo tunaenda mbele zaidi ambayo tunazungumzia kuhusu kufungiwa miguu, utayari utupatao kwa injili ya amani. Tutasoma ule mstari wa 15 katika Waefeso, ule mlango wa 6, ule mstari wa 15 peke yake. Waefeso ule mlango wa 6, ule mstari wa 15 peke yake.
Peke yake. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Amen. Lazima tufungiwe miguu tayari. Unajua miguu ukitembea bila kuvaa viatu, lazima utakutana na vitu mbalimbali. Utakutana na miba, utakutana na mawe, utakutana na kila kitu chochote ambacho ni cha hatari. Utagongwa na nyoka, kuna vile mawe madogo madogo lazima atakuumiza. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba lazima tufungiwe miguu utayari utupatao kwa injili ya amani. Kwa hiyo ili tufungiwe utayari, tunaambiwa kwamba lazima tuvae vile viatu. Kuvaa injili maana yake nini? Lazima tuende nje tukahubiri injili, tuambie watu habari za Yesu, kwa sababu kama sisi Mungu ametupa neema, ametupendelea, tumeokoka, haitapendeza basi sisi tukaokoka basi tukakaa tu tumekaa tumetulia. Sasa ulinzi ambao ni mkubwa mojawapo ambao umetajwa katika zile silaha ni injili. Lazima tukawaambia watu habari njema, tukaambia kwamba jamani, dhambi ni mbaya, Mungu anawapenda, muache dhambi, tuhubiri injili. Ile ni silaha moja kubwa sana ambayo inatulinda na mashambulizi ya adui. Ina maana kwamba kama wewe uko tu umekaa hauhubiri injili yoyote, hauhubiri habari njema, hauna silaha yoyote ile, utakuwa uko mguuni sasa, utakuwa ni tayari kushambuliwa na adui kwa sababu huna viatu, hujavaa. Utachomwa na miba, utachomwa na misumari, utachomwa hata na mawe, hata utakutana na nyoka watakugonga. Lakini sasa ukivaa viatu vizuri ambao ni injili, ni jambo zuri sana. Hii pia habari ya kuhubiri neno la Mungu au kuhubiri injili kule nje ni hatua mojawapo kubwa sana ya kukua kiroho. Hizi nazo ni silaha nzuri sana kumwezesha mtu kuweza kukua kiroho. Ili uweze kukua kiroho, hubiri habari njema, waambie watu habari za Yesu. Na hata mimi nakumbuka kipindi nimeokoka, namshukuru Mungu kwa sababu nilikutana na watu kwenye mikono ya watu ambao walikuwa ni watu wa injili. Yaani nikiwa katika hali ya ule uchanga, kabla hata sijakuwa vizuri, nikaanza kupelekwa nje kwenda kuhubiri injili. Ilinisaidia sana kuweza kukua kiroho, ilinisaidia sana kuweza kukomaa, kwa sababu sasa unaenda unafundishwa, siku nyingine unaambiwa hata yani ukiwa katika maeneo ya injili unaambiwa tu kwamba simama, sema neno lolote. Sasa ilinikomaza sana, na hiyo ilikuwa ni silaha moja nzuri sana, na kushambuliwa kwa shetani ilikuwa sio rahisi, kwa sababu sasa tayari miguu yangu ilikuwa imefanyaje? Imevaa tayari. Kwa hiyo lazima tuvae ule utayari upatao kwa injili ya amani. Lazima tuhubiri injili kwamba tumeitwa ili tuweze kuihubiri injili, kwamba hatujaitwa ili tuweze kukaa, tuweze kufarijiana, kujengana, kutiana moyo. Kwa sababu sasa inafika wakati, kwa sababu katika mazingira kama yale tukianza kukaa tunatiana moyo, tunakula, tunashiba, tunacheua, afu matokeo yake badala ya kumshambulia shetani tunaanza kushambuliana sisi wenyewe, kwa sababu sasa zile nguvu ambazo sasa tunapaswa tuzipeleke kule nje tunaanza kumalizana sisi wenyewe. Kwa hiyo sasa tunaamuliwa kama jinsi neno la Mungu linavyosema, enendeni ulimwenguni mkahubiri injili, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hilo ndio agizo kuu, kwamba hii lazima kama mtu wa Mungu, kama umeokoka na kama kweli unataka pengine moyo wako uweze kuimarishwa, kwa hiyo lazima tuende nje ili tuweze kuhubiri injili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni silaha mojawapo katika viatu, tuvae mguuni vile viatu ambao ni habari njema.
Amen.
Tunaenda mbele tena, ambao silaha ambayo tunakuiangalia ambao ni ya nne ni ngao ya imani, ule mstari wa 16 ile wa Efeso, ule mlango wa 6, tuangalie ule mstari wa 16. Hebu tusome tu ule mstari mmoja alafu baadaye tutaendelea.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ndiyo. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuvaa ngao ya kuchukua nini? Twaeni ngao ya nini?
Ya imani.
Ngao ya imani. Ngao nafikiri kwamba kila mtu anaweza kawa na, kama pengine ufahamu ngao. Kwa sisi ambao tumetoka vijijini, unajua kipindi cha nimefahamu ngao, tulikuwa tunatengeneza ngao kwa sababu sisi tunajua sisi kule vijijini tuliwahi kupigana na Wamang'ati. Vita vilikuwa vikubwa sana. Sisi tulikuwa na ile point ya jana ambayo tulikuwa naizungumzia kuhusu kwamba ukiwa huna nguvu utaonewa sana, lakini ukiwa na nguvu sio rahisi kuonewa. Sisi kipindi cha nyuma sasa tulikuwa tunaonewa sana na Mang'ati. Kwa sababu tulikuwa kama hatuna nguvu. Wao Mang'ati walikuwa na nguvu sana. Yaani Mang'ati alikuwa anakuja anakuja anachukua mifugo atakavyo, kwa sababu sisi hatuna nguvu.
Hatuna uwezo wa kumshinda. Anakuja na mikuki na mishale alafu na ngao. Alafu akisha kuvamia kwenye boma anaondoka na mifugo yako anaenda, kwa sababu sisi hatuna nguvu. Tulionewa sana Mang'ati, lakini ilifika wakati nakumbuka mwaka 1984 nikiwa kijijini, ndio sasa kipindi kile tulipata ukombozi kwa Mang'ati, tukapata nguvu ya kuwashinda, tuliwachapa kweli kweli na wakakimbia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunazungumzia ile uwezo, yaani usipokuwa na uwezo utaonewa sana sana. Kwa hiyo ina maana kipindi hicho sasa ndio nikajifunza, nikagundua ile ngao. Kuna ngao ya kushika mkononi namna hii, kwamba ili ukiwa umeshika mkuki namna hii, alafu sasa unaweka ngao mbele ile kwa ajili ya kukinga kama kuna mshale utarushwa au mkuki, ile ngao inafanyaje? Inazuia ili sije kanani ikakuchoma sasa huko, kwa sababu ile ngao yenyewe inasimama kabisa, inalinda upande wote wa mbele, wote wa mbele, na inalinda kichwa, inalinda moyo, inalinda kote mpaka huko sehemu za magoti, kwa sababu yenyewe sasa inakukinga namna hiyo. Ndio maana inaitwa ngao ya nini? Ngao ya imani. Unashikilia ili kama mtu akirusha mshale, ule mshale unakuja unagonga ngao. Yaani unagonga kwenye ngao, sasa haukufikii. Hata kama ni mkuki unarushwa, unakuja unaishia kwenye nini? Kwenye ngao, haukufikii. Ndio maana akasema kwamba tuvae ngao, tutoe ngao ya nini?
Imani.
Ngao ya imani ambayo tunaweza tukaizima ile mishale ya nini? Ya ule muovu. Kwa sababu ile mishale, kwa sababu ya ngao inaishia hapa. Kama nilivyotangulia kusema jana kwamba kusema ile mishale ambayo inazungumzwa ilikuwa ni mishale ambayo ilikuwa inatengenezwa, ambayo ilikuwa inawekwa lami kwa mbele. Alafu sasa ilikuwa na moto, ikirushwa ikipigwa namna hii ikienda mbele. Alafu kwa sababu kipindi kile cha zamani ambapo walikuwa wanatumia mishale, nyumba zilikuwa hasa za makuti, za majani, au bomu unakuta limezungushiwa la majani, majani tu yamezungushiwa. Sasa likienda kupiga boma hii, ule mshale ule wa moto ule, ile boma lote linafanyaje?
Nawaka moto.
Linawaka moto kwa sababu ule mshale. Ndio maana alitolea ule mfano katika mazingira yale, kwa sababu ilikuwa ni kipindi hicho. Sasa akasema kwamba ile mishale ya moto inapokuja isije ikawalipua, ikawaunguza. Sasa nikasema kwamba mishale ya moto mara nyingi inapokuja inakuwaka hata maneno mabaya. Maneno tu unaweza kusikia neno baya, mtu amekusema vibaya, huo ni mshale mbaya sana. Linakuchoma mpaka unashangaa, unaenda nyumbani muda wote tu roho inakuuma. Na nikasema jana, nikasema kwamba wengi hata wamekimbia makanisani kwa sababu ya maneno. Unashangaa mpendwa mwenzako amekusema vibaya, huo ni mshale. Au pengine mtu mwingine amekusema tu vibaya, huo ni mshale. Au saa zingine pengine umesingiziwa kitu, huo ni mshale. Sasa hiyo ni mishale ambayo inaitwa ni mishale ya nini? Ya nani? Ya moto. Sasa mshale mmoja wapo ambao unakuwa ni mbaya sana kwa shetani ambao anautumia ni ile hofu. Hofu. Hofu ambayo anakuletea hofu. Ndio maana tunaambiwa kwamba tutwae ngao ya nini? Ni ngao ya imani, ambayo imani ni ngao nzuri sana, kwa sababu ukiwa na imani, hata kama kuna jambo lolote ambalo linakuja mbele yako, lakini ukiwa na imani unasimama katika ile imani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome katika Waibrania ule mlango wa 11 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Amen. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama Wakristo, neno au silaha hii kubwa sana ni imani. Ni kitu kimoja kizuri sana ambayo inatulinda na ile mishale ya hofu, ile mishale ya wasiwasi, ile mishale mibaya ya uoga, kwa sababu mara nyingi shetani huwa anatumia sana ile silaha: hofu, wasiwasi, mashaka, kutokujiamini, kujidharau, yani kujiona kwamba hufai. Ile ni mishale mibaya sana. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa silaha mojawapo ambayo inatakiwa kuzima haya mashambulizi, lazima uwe mtu mwenye imani.
Imani. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba imani yako haitetereki, imani yako haiyumbi, kama jinsi ambavyo tunasoma katika neno la Mungu kwamba imani ni kuwa na hakika. Lazima uwe na uhakika ya neno la Mungu. Lazima uwe na uhakika ya kile ambacho zile ahadi za Mungu ambazo umeahidiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni silaha mojawapo nzuri sana ya kujilinda na zile silaha za yule mwovu shetani au ile mishale, kwamba lazima tuhakikishe kabisa kwamba tuwe na imani. Unajua kama Mkristo, kitu ambacho kinatakiwa kabisa mtu ukikamate ni imani. Tunampokea Yesu Kristo kwa imani. Tunamwamini Mungu kwa imani. Kama jinsi ambavyo tunasoma katika neno la Mungu kwamba dunia tunaamini kabisa iliumbwa kwa imani. Vyote ambavyo Mungu alivifanya, vyote alivifanya kwa imani. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima na sisi kama Wakristo tubebe ile ngao, ile ngao ya imani, ili tuweze kustahimili, ili tuweze kushindana, ili tuweze kuzuia hayo mashambulizi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili kuweza kujiepusha na hii hali ambao sasa ina vinyemelea, yaani tusipende vitu vya kimwili, alafu kuwa na, yaani tusipende vitu vya dunia dunia, vitu ambavyo vya tamaa, vitu ambavyo vinazofisha imani yetu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kabisa kwamba mioyo yetu imefanyaje, imejaa imani, akili zetu zimejaa imani. Lazima tuhakikishe kabisa kwamba imani kwetu imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo tusitazame kitu kingine chochote kile au kuangalia mawimbi, tusiangalie kitu chochote ambacho kinainuka, lakini hebu tujaribu kumtazama Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo inasema katika Waibrania ule mlango wa 12 ule mstari wa 3, mstari wa 2 na wa 3.
Amen.
Ili andiko unalipenda sana sana, nalipenda mno. Waibrania ule mlango wa 12 mstari wa 2 hadi wa 3.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ipo katika mambo yote, kwa sababu tunaambiwa kwamba tutoe ngao ya imani ili kuweza kuizima ile mishale ya uovu ya shetani.
Amen.
Lazima tumtazame Yesu katika mazingira yote ambayo tunapita, kwa sababu katika maisha au katika safari ya wokovu kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo. Kuna wakati mwingine kuna mambo ambayo yanakuja kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa, ya kukushusha moyo, lakini Biblia inatuambia katika Waibrania ule mlango wa 12, tukimtazama Yesu. Hebu weka macho yako kwa Yesu, afu ndio mwenye kuanzisha imani yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndio aliyestahimili msalaba.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa wewe usiangalie kitu chochote cha kukuumbisha, lakini hakikisha kabisa kwamba unamtazama Bwana Yesu mwenye kuanzisha imani yetu.
Amen.
Hiyo ndio ni silaha moja nzuri sana ambayo inaweza kutukinga na ile mishale ya yule muovu shetani, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba unajua imani siku zote ni sasa. Imani ni sasa. Lazima uamini kile ambacho neno la Mungu linasema, ahadi za Mungu zinasemaje, alafu uamini kwamba chote unachokiendea kwamba lazima kinaweza kikatimia. Kwa hiyo imani ni sasa, tumaini ni baadaye. Kwamba tumaini na tumaini unatarajia baadaye, lakini imani huwa ni sasa hivi, haingoji kesho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tutaenda silaha nyingine ambayo ni ya tano, ambayo ni chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu, hii ni silaha ya tano. Chepeo ya wokovu tunaweza tukasoma ule mstari wa 17 Efeso 6, ule mstari wa 17. Wa Efeso ule mlango wa 6 mstari wa 17.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Ehe. Amen. Bwana asifiwe sana. Chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu maana yake ni nini? Chepeo ya wokovu ni ulinzi kwenye kichwa. Yenyewe inalinda kichwa. Hichi kichwa hichi hapa kina siku moja nilikuwa darasa la wanafunzi nikawauliza kwamba hivi chepeo ni nini? Mwanafunzi mmoja akasema chepeo ni beleshi. Nilifurahi sana.
Chepeo ni beleshi.
Akasema chepeo mimi ninavyojua ni beleshi, lakini sasa chepeo inayozungumzwa chepeo ni lile likofia la kuvaa kwenye kichwa, lile likofia ligumu, kama jinsi ambavyo nimetangulia kusema kwamba wale maaskari wa Kirumi au maaskari wa Kirumi walikuwa wakivaa kwamba huku kichwani anavaa kabisa, anajidhibiti kabisa kila mahali ili kuweza kuzuia yale mashambulizi ambayo yanaweza akaja akagonga kile kichwa.
Ndio maana akasema kwa sababu kichwa kinakuwa kinashambuliwa sana, yale mawazo mabaya, mashaka, wasiwasi, hofu, uongo wa ibilisi, yani anatumia sana kwenye hii kichwa. Kama nilivyotangulia kusema kwamba jana kwamba shetani mara nyingi uwanja wake wa vita apangi vita vya hadharani, anavipanga vita kwenye kichwa. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba tupokee chepeo ya nini?
Ya wokovu.
Chepeo ya wokovu, ambao sasa hiyo sasa itaweza kutufanyaje? Kutulinda yale mashambulizi. Hakikisha kabisa umeokoka. Hakikisha kwamba wokovu wako si wa kijanja kijanja, wokovu wako si wa uongo uongo, kwa sababu ukiwa na wokovu wako ambao si wa uongo uongo, sasa hiyo itakuwa ni mlango ambao shetani atautumia kwa ajili ya kushambulia kichwa chako. Kwa hiyo hakikisha kama umevaa hiyo chepeo ya wokovu kwenye kichwa chako, ambayo itakuwa ni ulinzi kwenye kichwa, akili, kuepusha ule uongo, mafundisho ya uongo, kama jinsi ambavyo tumesoma katika Waibrania ule mlango wa 9 ule mstari wa 13 ambao ni kauli mbiu ya mwaka wetu, kwamba lazima tufanywe tusichukuliwe na mafundisho ya uongo, alafu tufanywe imara mioyo yetu. Yaani sasa hebu hakikisha kabisa kwamba yale mafundisho ya uongo hayapenyi katika akili zako, hazipenyi katika mawazo yako. Na ile ambayo tumesoma katika Wakorinto ule mlango wa 10, Wakorinto wa pili ule mlango wa pili mstari wa pili mpaka ule wa 6, tukiangusha mawazo. Kwa hiyo ina maana kwamba yale mawazo ambayo shetani anayaleta kupiga yale mawazo mabaya, anakuambia tu kwamba wewe hutafanikiwa, wewe hutaweza, wewe hautakaa utajirike, hautakaa ujenge nyumba, hautakaa upone, hautakaa ufanye kitu fulani. Yale mawazo mabaya. Sasa yale tukivaa ile wokovu ambao sasa hiyo ndio ile wokovu sasa ambao ni chepeo ya wokovu ambao sasa hiyo itakuwa inatulinda na mashambulizi ya adui. Hakikisha kabisa kwamba umeokoka. Hebu tusome katika Waibrania ule mlango wa 9 ule mstari wa 13.
Waibrania 9:13 inasema hivi: kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na ya mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe yalivyonyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili.
Bwana asifiwe sana. Hakikisha unajifunika kwa damu ya Yesu kwenye ufahamu, ule ufahamu wako. Kwa sababu sasa ukishavaa ile kofia bila nani, bila kujifunika na damu ya Yesu, hapo mashambulizi lazima atakuja. Kwa hiyo lazima tuvae ile chepeo ya wokovu. Hakikisha kwamba umeokoka. Yesu ndiyo njia ya wokovu, pamoja na damu yake yaweza kutukomboa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakikisha umejifunika na damu ya Yesu. Hakikisha unatoka kwenye mambo ya uongo uongo. Achana na mambo ya kudanganya, achana na mambo ya kukatisha katisha, yani ya kuishi maisha kijanja kijanja ambayo hayana ukweli. Hakikisha kabisa kwamba unaishi katika njia iliyonyoka. Sasa hiyo ndio wokovu, wokovu halisi kabisa. Hakikisha unatafuta wokovu kwa bidii, kama jinsi ambavyo nasema katika Waibrania ule mlango wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo hakikisha kabisa unatembea katika maisha ambayo ni matakatifu kabisa kabisa. Huo sasa ndio kwamba hiyo wokovu, huo ndio ulinzi. Usipokuwa na huo ulinzi ambao ni chepeo ya wokovu, shetani lazima atakushambulia. Silaha nyingine ambayo tumeiona hapo ni upanga wa Roho, japo imeunganisha ule mstari huo mmoja ambao kwamba pokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ule mstari wa 17 huo huo ambao tumeusoma saa zile, ambao imeunganika tu sawa sawa kabisa, ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo hakikisha kabisa umejaa neno la Mungu. Hakikisha kabisa kwamba neno la Mungu limejaa kwa wingi. Tumia neno la Mungu katika maeneo yote, kwa sababu shetani anapokuja na maneno ya uongo, hakikisha neno la Mungu liko kamili kwako. Hakikisha kabisa kwamba neno la Mungu liko moyoni mwako, unaweza kutumia kama jinsi ambavyo tumeona Yesu alipomshinda shetani pale alipokuwa amekuja na uongo wake kwamba ukifanya kitu fulani mimi utakuwa hivi, lakini Yesu naye alitumia neno. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba uwe na neno la Mungu umelikamata kabisa. Hiyo ndio silaha moja kubwa sana, neno la Mungu. Kwa hiyo usipokuwa neno la Mungu, uko kulifahamu na kulijua neno la Mungu, shetani atakuwa yuko tayari kukudanganya wakati wote, kwa sababu yeye, Biblia tumesema kwamba yeye ni mwongo na baba huo uongo. Kwa hiyo atakuwa anakuja na kudanganya kwa sababu hujui, utakuwa anakutupa huku na huku. Lakini kama unalijua neno la Mungu, huo ni upanga mmoja mkali sana. Kwa hiyo utakuwa unamkata kwa lile neno. Akija kwa njia hii, unasema neno la Mungu linasema hivi, alafu unamkata. Kwa hiyo hiyo ni silaha moja ambayo ni hatari sana na ni nzuri sana, ambayo inatakiwa tuikamate, kwa sababu ina maana kwamba kama Tumevaa kila mahala, lakini tunashikilia upanga mkononi namna hii, kwamba hiyo kitu kinapokuja ambao sio cha kimungu unakata mara moja.
Kata.
Unakata mara moja kwa kutumia neno la Mungu, kwa sababu shetani mara nyingi anapokuja na mashambulizi ya uongo uongo, alafu unachukua neno la Mungu unafanyaje? Unakata. Huo ndio unaitwa upanga wa roho. Kwa hiyo hiyo ni upanga wa vita. Kwa hiyo lazima usimame kushambulia kwa upanga, unashambulia, unamkatakata kabisa kwa maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu silaha nyingine ya saba ilikuwa ni silaha ya ngapi? Ya sita. Ya saba ilikuwa ni sala pamoja na maombi, mkisali kwa roho. Bwana asifiwe sana. Hii nao ni silaha moja nzuri sana ambayo sasa inatakiwa kwamba lazima tuhakikishe kabisa kwamba tunasali, tunaomba katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Hii ni silaha moja kubwa sana. Kuomba katika Roho Mtakatifu maana yake ni kunena kwa lugha, kwamba unaweza ukawa unanena kwa lugha, unaomba kwa Roho ili sasa kuweza kuzishambulia hizi hali, ili kuweza kuzipinga hizo hali. Hiyo ni silaha moja kubwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapozungumzia kuhusu habari maombi au kunena kwa lugha au maombi katika roho, ambapo nasema kwamba mkisali katika roho. Hebu rudia ule mstari wa 17 inasemaje?
18.
18, yes.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kusali katika roho, yani kusali katika roho, yani hii ni ina maana pana sana, kwamba kuna kusali katika roho, kunena kwa lugha, kuomba katika roho, lakini pia kuna kuongozwa maombi yako kwa kuomba kwa kutumia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaomba pia maneno ambayo ni ya akili, ambayo ni ya kawaida, sio ambayo kunena kwa lugha, lakini pia kwa kuongozwa na nini? Na neno la Mungu, kwamba unaweza kusema tu kwamba basi kila wakati wewe utakuwa ni kunena kwa lugha ndio uko katika kuomba, hiyo ndio kuomba kwa lugha. Hapana, lazima hata katika kuomba tu kwa maneno ya kawaida ambayo yanafahamika, lakini ukiongozwa na nini? Ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Kuomba katika roho kuna maanisha ni kunena kwa lugha au kuomba kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Kuna kumruhusu Roho Mtakatifu kujitoa mwenyewe kwake.
Amen.
Yaani unamruhusu Roho Mtakatifu yeye mwenyewe aweze kukuongoza, alafu wewe mwenyewe kujitoa kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima atakuwa anakuongoza. Hebu tukisoma katika hiyo Warumi mlango wa 8 ule mstari wa 26.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Amen. Bwana asifiwe sana. Unaona mambo kama hayo, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye mwenyewe anatusaidia kuomba, kwa sababu hatujui jinsi tuombavyo, kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe anafanya kuugua ndani mwetu, alafu anatuletea kitu, alafu tunaanza kuomba pasipo kujua kwamba tunaombea kitu gani, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kufanyaje?
Ya kuomba.
Kutuongoza. Kwa hiyo lakini pia unaweza ukaongozwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuombea jambo fulani. Sio lazima uwe unanena kwa lugha, lakini Roho Mtakatifu akwambia kwamba ombea kitu fulani. Hilo ambalo ni neno la hekima la maarifa linaweza likaja kwambia kwamba ombea kitu fulani, lakini Roho Mtakatifu amefanyaje? Anakuongoza, kwa sababu neno la Mungu linasema katika Biblia linasema kwamba kwa kuwa hao wanaoongozwa Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo na maana ukiongozwa na Roho Mtakatifu, sasa wewe utakuwa ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kuona mifano mizuri kwenye Biblia ambao watu walikuwa wameongozwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya jambo fulani, kwamba kuna kuongozwa kunena kwa lugha, alafu kuna kuongozwa kuomba au kuongozwa kufanya jambo fulani, ukiongozwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo Mungu akikuongoza utapata ushindi vizuri sana kuliko kutumia akili zako. Hebu tuone mfano mzuri sana kwenye Biblia, tuangalie jinsi ambavyo watu walivyouzunguka ukuta wa Yeriko. Ule ukuta wa Yeriko Mungu aliwaongoza kwamba mfanye kitu fulani, alafu na ukuta utafanyaje? Utadondoka. Tutasoma ile Yoshua ule mlango wa 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 16 ili tuone mfano mzuri kabisa kwa jinsi ambavyo hawa watu walivyoongozwa kwa ajili ya kwa sababu walikuwa katika vita. Lakini sasa hebu piga mahesabu, hawa watu hawakufika pale waanze kunena kwa lugha, kwa sababu wako katika vita vya kiroho kwa ajili ya kuangusha ule ukuta wa Yeriko. Lakini walifika pale, Mungu akawapa mwelekezo mengine, akawaambia kwamba fanyeni jambo fulani. Yoshua ule mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 16.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Mhm. Mm.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkizunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku hiyo ya 7 mtazunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakapoisikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano tena, na makuhani 7 wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la agano.
Mm.
Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye kuzichukua pembe 7 za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia, wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku. Makuhani walipozipiga tarumbeta walipokuwa wakienda, Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele wala sauti zenu zisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile itakapoamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele.
Mm.
Basi akalipeleka sanduku la Bwana liuzunguke huo mji, likauzunguka mara moja. Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta.
Mm. Mm.
Na watu wenye silaha wakatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakafuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakaenda kambini. Ndivyo walivyofanya siku 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapa mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Hapo panatosha, nilikuwa naishia mstari wa 16. Asante sana mtangazaji kwa kunisomea vizuri. Sasa hapo tumeona mfano mzuri sana ambao sasa Mungu aliwaongoza hawa watu jinsi ya kufanya, jinsi ule mji ili ule mji wa Yeriko uweze kudondoka. Kwamba tumeona kwamba kuomba katika roho maana yake kwamba subiri Mungu akuelekeze kitu cha kufanya. Sio kwamba lazima tu ufike kila mahali unasema kwamba kuomba katika roho basi kila mahali unafika tu unanena kwa lugha. Kama jinsi hawa watu wangesema kwamba sasa kwa sababu tuko katika vita vya kiroho, sasa ili tuangushe ukuta wa Yeriko, watumie akili zao, wafike pale wanauzunguka ule ukuta wa Yeriko waanze kunena kwa lugha. Wangekesha, wangezunguka mchana usiku, hata siku kadhaa, lakini walipata maelekezo kutoka kwa Mungu kwamba fanyeni kitu fulani. Ndivyo inavyotakiwa ili kuweza kushinda hii silaha ya maombi, ili uweze kustahimili na kushinda. Hebu sikiliza kwanza mwongozo. Sikiliza kwamba Mungu anasemaje, anakuelekeza kitu gani cha kufanya. Kama jinsi ambavyo tumeona maelekezo ambayo wameelekezwa kwamba ule ukuta ulikuwa ni ukuta mkubwa sana na mrefu, umejengwa kwa miaka kadhaa na ilikuwa ni imara kabisa. Lakini hebu piga mahesabu hayo, ulikuja kuangushwa kwa sababu ya kupiga kelele tu. Ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana kwamba hawa watu wangechukua masuluhu, wangechukua majembe, wangechukua manyundo ili waweze kubomoa, wangemaliza miaka na miaka bila kumaliza kubomoa. Lakini waliposikiliza ule mwongozo wa Mungu kwamba Mungu akawaambia kwamba kitu cha kufanya ili ukuta uweze kudondoka, sasa mtazunguka ukuta mara 7 alafu mtapiga kelele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maombi katika roho ili kuongozwa na Roho Mtakatifu Yaani ni jambo moja ambalo ni kubwa sana ambalo linamchanganya shetani, kwa sababu yeye anaweza kaja kwa jinsi hii, lakini kama huko katika hali ya utulivu na mwongozo mzuri ya kuweza kusikiliza Mungu anasema nini, kukuelekeza, unaweza ukashangaa upigani vita vingi wala vigumu, kwa sababu utakuwa unasikiliza tu maelekezo kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu anakupa mwongozo kwamba fanya kitu fulani, alafu na hilo jambo linafanyikiwa.
Amen.
Ndio maana tunasema kwamba kuomba katika roho. Sasa kuomba katika roho ndio maana yake katika, sio lazima kunena kwa lugha tu, nanena kwa lugha muda wote, hapana. Kuomba katika roho ni kusikiliza pia mwongozo wa Mungu anasema nini. Ndio maana nimetolea mfano mzuri kama jinsi ambavyo hawa watu walipofanya, ambao walipata mwongozo mzuri kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mfano mwingine ambao tunaenda kuona ni jeshi la Gideoni. Tutasoma katika Waamuzi ule mlango wa 7 ule mstari wa kwanza hadi 25. Hii mistari tunasoma mingi ili kuweza kupata picha kwamba ndio maana tunasema kwamba neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ili uweze kufanikiwa, hebu kaa katika utulivu na kusikia mle mwongozo ambao Mungu anakuelekeza katika kuomba, kwamba usiombe tu kwa sababu umeambiwa kuomba, lakini ukiwa katika hali ya utulivu na kutulia, unasikia Mungu anakuongoza kitu gani cha kufanya. Yaani utapata mafanikio makubwa sana na unaweza kumshinda shetani, kwa sababu yeye atakuwa anasubiri kwamba utatumia njia hii, kumbe Mungu amekunongoneza jambo kwamba fanya kitu fulani na utafanikiwa. Na ukiwa katika hali hiyo, hiyo ni silaha moja kubwa sana ambayo shetani haiwezi kabisa kuifumbua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome Waamuzi ule mlango wa 7 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi 25. Mistari mingi kidogo, lakini sasa itatusaidia kuweza kufahamu na kuelewa ni jinsi gani ambao Mungu anapenda kuelekeza mtu kwamba hebu fanya kitu fulani uweze kufanikiwa. Tusitumie tu akili zetu kwa sababu unaomba tu kwa sababu unasema bwana, nimeomba sana, nimeomba kwa roho, nimeomba kitu kila, lakini hakuna kinachotokea. Lakini sasa kumbe hapakuwa na mwongozo wowote ule. Yaani kuna wakati mwingine unaweza kutumia muda mchache sana kuomba, lakini ukisikiliza mwongozo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nimesoma Waamuzi ngapi? Waamuzi 7, Ule mstari wa kwanza.
7.
Taratibu twende, alafu utasikiliza, utapata point hapo pia nzuri sana kwa jinsi Mungu alivyowaongoza watu, kwamba hawakuenda tu kuomba tu, lakini walisikiliza mwongozo Mungu anavyowaelekeza. Karibu.
Kisha Yerubaali, yaani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi. Na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na mlima More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa mlionao pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Midiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu, wakisema, mkono wangu wenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye utakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakaye kuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye yaramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo atamweka kando. Kadhalika na kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani itakuwa watu 300. Bali watu wengine hao waliopiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioyalamba maji nitawaokoa, nami nitawatia Midiani katika mikono yako. Lakini watu hawa wote wengine na waende zao kila mtu mahali pake.
Basi wale watu wakachukua vyakula vyao mikononi mwao na tarumbeta zao, naye akawapeleka watu wote wa Israeli kila mtu hemani mwake, hali aliwazuia wale watu 300. Na kambi ya Wamidiani ilikuwa chini ya bondeni. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanavyosema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake, hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Mstari wa 13, hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto akisema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, akaipiga hata ikaanguka, nao akaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi wa mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mikono yake. Mstari wa 15, ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kutafsiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwetu. Kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu katika tarumbeta katika mikono ya watu wote, na mitungi isiyo maji na mienge ndani ya hiyo mitungi. Mstari wa 17, akawaambia, nitazameni mimi, angalieni nitakapofika mwisho wa kambi, itakuwa nifanyavyo mimi, nanyi fanyeni kadhalika. Nitakapopiga tarumbeta mimi na wote walio pamoja nami, basi nanyi pigeni tarumbeta pande zote za kambi. Wakasema, kwa Bwana na kwa Gideoni. Mstari wa 19, basi Gideoni na wale watu 100 walipokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu, wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta, wakazivunja vipande vipande zile mitungi iliyokuwa mikononi mwao. Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge na mikono yao ya kushoto, na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume, ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga kwa Bwana na upanga kwa Gideoni. Wakasimama kila mtu mahala pake, wakizunguka kambi pande zote. Jeshi lote wakakimbia, nao wakapiga kelele, wakawakimbiza. Mstari wa 22, wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe. Jeshi lote likakimbia mpaka Beth-Shita kuendelea Serera, hata mpaka Wabeli Mehola karibu na Tabithi. Wanaume wa Israeli walikuwa wamekusanyika katika Naftali na kutoka Asheri na kutoka Manase yote, wakafuata Midia. Kisha Gideoni akapeleka wajumbe katika nchi yote na vilima Efra wakisema, haya, teremkeni juu ya Midiani na kuyashika hayo maji mbele yao mpaka Bethabara, maana huo mto wa Yordani. Basi watu waume wote wa Efraimu walikutana pamoja, wakayashika maji mpaka Bethabara, maana huo mto wa Yordani. Wakawashika hao watu wawili wa Midiani, Elbu na Zebu, wakamuua huyo Elbu jabali la Ugo, na huyo Zebu wakamuua hapo penye shinikizo la divai na Zebu. Kisha wakawaandamia Wamidiani vichwa vya Elubu na Zebu wakamletea Gideoni huko ng'ambo ya pili ya Yordani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya ni maandiko mengi tumeyasoma, lakini tutaka tupate picha jinsi ambavyo Mungu anaweza kukuongoza katika maombi au katika kushinda vita au katika kuangusha jambo, ambao tunaona sasa Gideoni jinsi ambavyo sasa alipokuwa katika kwenda kupigana na hawa Wamidiani, kwamba Mungu aliona moyo wake jinsi ambavyo sasa naogopa, lakini sasa akaanza kumuongoza, akamwambia kwanza watu walio nao kwamba ni wengi, wakienda kushinda hii vita watajitukuza, watasema kwamba ni wao wamefanya. Lakini sasa akaanza kuwapima, akawaambia kwamba sasa ilipo wapimbo wa jinsi yule atakayekunywa maji kwa jinsi hii, huyo ndio mchukue. Lakini katika watu wote waliokuwa wakabakisha watu 300, akasema sasa hawa ndio enenda nao. Lakini hebu angalia ule mwongozo ambao Mungu alikuwa anamuongoza Gideoni, kwamba baada ya kuondoka na ule 300, lakini bado alimuona Gideoni kama bado anaogopa, lakini akamwambia sasa wewe fanya hivi, hebu nenda kwenye kambi ya hawa Wamidiani, alafu mchukue na mwenzako, alafu mkienda kule, alafu sasa kuna kitu ambacho Mungu aliwaongoza ili wawasikie sasa waweze kutiwa nguvu. Biblia inasema kwamba walipofika kwenye hiyo kambi wakaanza kusikia mtu mmoja akawa anamhadisia mwenzake, anamwambia si usiku nimeota ndoto sijazielewa elewa, sijui zina maana gani. Akamwambia yeye uliotaje ni kwanza kwamba nimeona bwana mkate wa shairi umeanguka kwenye kambi ya Wamidiani. Akasema kwamba yani, akampa paka tafsiri yake. Sasa wakati anamhadisia mwenzake, wale ambao ni wa maadui wanahadisiana ndoto, lakini Gideon na mwenzake wakawa wanasikiliza. Yani Mungu alikusudia ili asikie, ili ajue kabisa kwamba Mungu amefanyaje, amewatia mikononi mwao. Yani ule mwongozo, nimesema kwamba kuomba katika roho, yani tunahitaji kuongozwa ili Mungu tuweze kushinda vita, Mungu atuongoze tuweze kufanikisha mipango yetu, kwamba tusitumie akili zetu, kwamba tuna kila mahali ukifika tu basi wewe ni kufanya kitu fulani. Hebu subiri, hebu subiri, tulia, alafu mwambie Bwana akuongoze jinsi ya kufanya, unafanyaje. Lakini Mungu kwa sababu ni mwaminifu atakupa ule mwongozo wa kufanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye anakuambia kwamba yani hebu tulia tu, tuli, uwe tayari, lakini yeye anaweza kukibadilisha wakati wote. Na ndio maana Mungu anaweza kukubadilisha kwamba fanya kitu fulani, alafu baadaye vita vinaweza vikakoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka siku moja mchungaji mmoja alikuwa amenipa ushuhuda. Anasema siku moja alikuwa anatembea anaenda mahala fulani, alafu akakutana na kichaa. Alafu sasa ule kichaa alikuwa ni bubu, sio kichaa. Akakutana na bubu, yani hawezi kuzungumza. Alafu yeye ule mchungaji alikuwa anapenda kutumia ile zeze. Ile zeze sijui kama unaifahamu zeze. Zeze sijui nimezungumza kilugha, sijui nimezungumza Kinyiramba au Nikisukuma. Lakini nafahamu kwamba ni zeze. Akawa na yeye alikuwa anapenda sana kutumia zeze. Sasa akawa anapiga, alipokutana ule bubu akasikia Mungu anamwambia mpe hiyo zeze yule bubu aweze kupiga. Sasa baadaye Roho Mtakatifu akimuongoza jinsi ya kufanya. Ina maana kwamba alitamani kumwombea ule bubu aweze kufunguka, lakini sasa Mungu akamwambia tu kwamba wewe mpe tu nini? Mpe hiyo zeze. Kwamba ina maana kwamba asingeweza kufika pale sasa aanze kukemea tu afu aanze kunena kwa lugha ili sasa ufunguliwe, lakini sasa ilibidi asubiri mwongozo wa Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe jinsi ya kumuongoza. Akamwambia kwamba hebu mpe hiyo zeze aweze kuipiga, alafu aipige mwenyewe. Basi alipochukua ile zeze akampa ule bubu, alafu akafanya kuipuliza. Alipoipuliza tu ile zeze, alafu hapo hapo akafunguliwa, alafu akapona, alafu akarudi katika hali yake kabisa, ule ububu ukawa umeisha kabisa kabisa. Unaona ule mwongozo kwamba mara nyingi sio kwamba utumie tu nguvu nyingi sana au kutumia maombi mengi sana au unene kwa lugha kwa wingi sana ndio ukitazamia au ukijua kabisa kwamba hapo ndio unamshinda shetani. Lakini ushindi mkubwa kabisa wa Mungu au ushindi wa kwako wewe ili uweze kushinda ni kule kusikiliza ule mwongozo. Mungu anakuambia kufanya kitu gani. Inawezekana pengine Mungu akakuletea tu neno la kufanya kwamba fanya kitu fulani kwa sababu ni mwongozo, alafu baadaye kila kitu kikafanyaje, kikafanya. Na mara nyingi Mungu akileta jambo kwa mara moja, si kwamba kwa sababu kama huyu mchungaji aliyeambiwa mpe bubu ile zeze, sio basi aanze kutembea na zeze kila mahali, kila mtu aanze kila siku akikutana mtu muhitaji ampe zeze. Hiyo kitu ilifanyika mara moja na ikaishia hapo hapo, kwamba haijirudii tena, kwamba Mungu atakupa ufunuo mwingine tena wa kufanya, kwamba akikupa ufunuo jinsi hii, kuna siku nyingine tena anakuongoza kila kitu kingine cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kumsikiliza Roho Mtakatifu ambavyo sasa anaweza kukufanikisha. Labda tuone mfano mwingine ambao tuliona Yehoshafati ambao aliongoza kwaya tu kuweza kushinda vita. Mungu alimwambia kwamba hebu ongoza kwaya. Bwana asifiwe sana. Mungu alimwambia kitu cha kufanya. Tutasoma Matendo ya Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango Wa 20. Tutamalizia hapa maana naona kwa sababu ya muda wetu, sijui kama mtangazaji muda wetu bado tunaruhusu. Muda bado tunaruhusu eh? Okay, sawa kabisa. Okay, Mungu ni mwema sana. Basi Mambo ya Nyakati ule mlango wa pili, ule mstari wa ule mlango wa 20 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 20. Tunasoma mambo maandiko marefu ili uweze kupata picha vizuri. Kwamba hii ndio maana tunasema kwamba gombo la chuo, kwamba gombo la chuo tunakupa maarifa ya kiungu ili ya kwamba sasa uweze kujua jinsi ya kustahimili na jinsi ya kumshinda shetani, kwa sababu huyu naye amejizatiti, ana nguvu, amejipanga. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe na ile maarifa ya kuweza kumshinda. Kwa hiyo tunakupa maarifa jinsi ya kuweza kustahimili. Hebu tuangalie ile Mambo ya Nyakati wa pili ule mlango wa 20. Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka 25. Maandiko marefu kidogo, lakini pia hapo tutaona picha nzuri sana ambayo itakufundisha jambo kwamba Mungu anaongoza kwamba fanya kitu fulani. Akikuongoza, yani vita vyako vitakuwa virahisi sana. Yani mambo yako yatakuwa ni marahisi sana. Hautatumia nguvu nyingi sana. Hautajiumiza, lakini kwa sababu utakuwa unamsikiliza Mungu, kwa sababu wote wanaoongozwa Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Hebu hakikisha kabisa unakaa chini ya ubwana wa Mungu mwenyewe ili ya kwamba aweze kukuongoza. Maana kuongozwa Roho Mtakatifu au kutumia nguvu za Roho Mtakatifu sio kunena tu kwa lugha, pia ukuwe tayari kuongozwa. Unaweza ukawa unanena lakini uongozwi, unatumia tu akili zako, unasubiri wakati wa kuomba unanena kwa lugha, lakini Mungu akuongoze kitu cha kufanya. Hebu mwambie Roho Mtakatifu akuongoze. Tukae katika ubwana wa Roho Mtakatifu tunapokuwa katika maombi au katika jambo fulani, tumsikilize Mungu anatuongoza kitu gani, kama jinsi ambavyo tunaona hii mifano mizuri. Kwa sababu kama Gideoni alipata ushindi kirahisi sana kwa sababu alimsikiliza Mungu na Mungu akamuongoza kama fanya kitu fulani. Hebu angalia ile hadithi ambayo ilikuwa inahadithia na wale watu kwamba yani ili tu aelewe kwamba Mungu amewatia mikononi mwao, kwamba bwana nimeota kitu fulani, alafu akampa wakapeana na tafsiri hapo hapo. Bwana Gideoni akasema, oh, Mungu atukuzwe. Tunamshukuru Mungu, akarudi kuwa na nguvu. Hakika vita tumeshavifanyaje? Tumevishinda. Kwa hiyo lazima tukae katika ubwana wa Roho Mtakatifu, kuomba katika Roho Mtakatifu, kuomba katika Roho Mtakatifu, kupewa mwongozo kwamba anatufanyaje. Hiyo ni silaha moja kubwa sana ambayo inamchanganya shetani, kwamba shetani mara nyingi huwa anasubiri kwamba kwa sababu huyu atakuja kwa njia hii, lakini sasa Mungu anakuongoza kwamba fanya kitu fulani, unampiga chenga tayari kwa sababu uko kwenye mwongozo, unashangaa umeibukia kitu kingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma basi hiyo tumesoma, tunasema kwa Mambo ya Nyakati wa pili alafu mlango wa 20 mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza mpaka 25.
Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu wakamwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka katika miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, ee Mungu wetu, uliofukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu, au tauni au njaa, tutasimama mbele za nyumba hii na mbele zako. Maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hawakuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka katika nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako uliyoturithisha. Ee Mungu wetu, je, Je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo. E Mungu wetu, je, hutawahukumu?
Mm.
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanatazama kwako.
Mhm. Mm. Mhm.
Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao.
Mhm. Na wake zao. Mhm. Mm.
Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko.
Mhm.
Akasema, sikieni Yuda wote, ninyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali ni ya Bwana.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm.
Kesho shukeni juu yao, tazameni mnakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Hamtahitaji kupigana vita.
Mm.
Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Hamtahitaji kufanyaje?
Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu.
Mhm. Mhm. Umeona point hapo kwamba ina maana sasa wangetumia akili zao, wangeondoka na marungu yao na mapanga yao kwa ajili ya kupigana, lakini sasa kumbe haikuwa kusudi la Mungu. Mungu akawaambia kwamba hamtahitaji kufanyaje?
Kupigana vita.
Ehe. Mhm.
Wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Mhm.
Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakaao Yerusalemu, wakimsujudia Bwana.
Mm. Mm.
Na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili kumsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje ya jangwa la Tekoa.
Mhm.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, wakawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mm. Mm. Amen.
Nao walipoanza kuimba na kusifu Bwana, akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Mm. Mm.
Kwani wana wa Amoni na Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu.
Mm.
Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Mm. Mhm.
Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angali walikuwa maiti walioanguka chini, wala hapana aliyeokoka.
Mm. Mhm.
Mstari wa 25. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua.
Mm.
Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hii ni habari njema sana. Hii ni picha. Tunasoma maandiko kama msikilizaji nakwambia kwamba tunasoma maandiko mengi na kuonyesha mfano mzuri faida ya kuweza kuongozwa kwenye maombi yako katika Roho Mtakatifu, kwamba unaweza usitumie nguvu kubwa, nguvu nyingi sana usipo kama ukiongozwa Roho Mtakatifu, lakini ukikubali kukaa chini ya ubwana wa Roho Mtakatifu katika maombi yako unapokuwa unaomba, yeye anaweza kukuongoza na kukuelekeza kama jinsi ambavyo tunaona kwa Yehoshafati jinsi alivyofanya, kwamba huyu mtu alikuwa katika mahangaiko, alikuwa katika maombi, lakini nabii alitokea pale, Mungu akamtumia, akamwambia, akampa maelekezo jinsi ya kufanya. Ona jinsi walivyofanya, kwamba hawa watu hawakuweza kupigana vita, hawaweza kupigana kitu chochote, lakini sasa walijipanga tu, waimbaji wakamsifu Mungu, wakamwabudu Mungu, alafu vita vikafanyaje? Vikakoma, alafu watu wakajipatia manyara mengi pasipo kumwaga damu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawa huko katika maombi, Huko unaomba Mungu, wewe unang'ang'ana tu, unasema tu kwamba sasa hapa kwa sababu tunaomba, tunaambiwa tuombe katika Roho Mtakatifu, unaendelea tu kuomba, unanena kwa lugha. Kuna wakati mwingine Mungu anakuongoza tu kumsifu Mungu, anakuambia wewe, hebu sasa hii vita hivi, vita yake uvishinde, wewe sifu tu Mungu, hebu muabudu tu Mungu. Yaani unaweza kuabudu tu Mungu kwa sababu ya kufuatana ule mwongozo au maelekezo ya Mungu, unashangaa vita ukafanyaje, ukashinda. Wewe lakini kwa sababu ya kutumia tu, kwa sababu ya kusema kwa sababu tunaambiwa tufanye kitu fulani, unang'ang'ana tu, unaendelea tu. Sasa kumbe unasema kwamba unafanya jambo fulani, kumbe unatumia akili zako mwenyewe pasipo kuongozwa na Mungu. Lakini sasa ukikubali kukaa chini ya ubwana, kama jinsi ambavyo tumeipata hii picha nzuri katika hawa watu ambao sasa, hebu angalia, ni kusifu tu, kwaya tu, pamoja na jeshi kubwa, wote wana mabunduki, wana mafarasi, wana kila kitu, jeshi limejipanga vizuri sana kwa ajili ya vita, wamefanya mazoezi makubwa. Lakini hawa wakaongozwa tu kwamba sasa vita hivi vili vikome, hebu simameni tu, muabudu Mungu, msifu Bwana, mshangilieni Bwana, yani yeye atawafanikisha. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kuweza kukaa ili Mungu aweze kukuongoza. Tuna maandiko mengi ambayo tuna mifano mingi tunaweza tukasoma katika mfano wa fimbo ya Musa, Mungu alivyomuongoza. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu, tutasoma Hesabu mlango wa 17, hayo mambo utayapata pale. Mungu alimuongoza kitu cha kufanya, kwamba kuna wakati mwingine unafika wakati unakwama kabisa, unasema kwamba nitafanyaje, lakini Mungu akakuelekeza, akakuongoza. Mungu atakuongoza katika masuala yote, hata ile masuala madogo madogo. Kuna wakati mwingine kuna masuala Mungu anakuongoza madogo madogo, unaona kama kitu kingine kama ni kama cha upuzi fulani, lakini ukifikiri pengine hii inawezekana sio yenyewe, ukitarajia kuona mambo makubwa, lakini kuna vitu vile vidogo vidogo Mungu unakuta na kuongoza vizuri, lakini usipokuwa makini unashangaa unapoteza point. Kwa hiyo ni vizuri kukaa na kutulia ili kuweza kusikiliza ule mwongozo ambao Mungu anakuongoza. Hebu tusome katika Zaburi ule mlango wa 32, tutasoma ule mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 hadi wa 9. Zaburi 32 mstari wa 8 hadi wa 9, kwamba Mungu anaweza kukuongoza vizuri sana. Kuna faida iko kubwa sana kuomba katika kuongozwa katika Roho Mtakatifu ili uweze kufanikisha njia zako. Nitakufundisha.
Nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama.
Ndio.
Msiwe kama farasi wala nyumbu
Wasio.
msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya ilijamu na hatamu sharti kuwazuia hao, na hawata kukaribia. Sharti kuwazuia hao au hawatakukaribia.
Amen. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba Mungu atatufundisha na kutuongoza, alafu jicho lake likifanyaje? Likitutazama. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, alafu jicho langu likikutazama. Usiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili. Bwana asifiwe sana. Unajua ili andiko wakati nalisoma, mimi huwa napenda sana kuangalia mbuga za wanyama, nani ile picha ile sinema za mbuga za wanyama. Mara nyingi huwa nikikaa nikitafakari nikiangalia wakati najifunza hili neno, kwa nini Mungu alitumia nyumbu? Kwa sababu ukiangalia nyumbu kwenye mbuga za wanyama, mmoja wa wanyama wanaoongoza kuliwa na simba ni nyumbu. Sasa Mungu akasema kwamba ili usiwe kama nyumbu asiyokuwa na akili, kwamba nitakuongoza nikikushauri, alafu jicho lako likikutazama. Sasa ili usiwe kama nyumbu asiyekuwa na akili, kwamba Mungu anataka atuongoze tusiwe kama manyumbu ambao wasiokuwa na akili, kwamba unaenda kwenye hatari kwa sababu hauko chini ya ubwana wa Roho Mtakatifu akuongoze jinsi ya kufanya. Unashangaa unaingia kwenye hatari. Unaona sasa nyumbu jinsi wanavyoliwa na simba, kwamba unakuta kusanyiko kubwa la wanyama, unakuta pengine wako 100 na kitu wamejikusanya pamoja, lakini simba mmoja anakuja pale, anakuja na anachukua nyumbu. Hivi kwa akili tu ya kawaida, huyu simba yuko mmoja, kwa nini msimchangie alafu mfanyeje mkamweza? Lakini kwa sababu nyumbu hana akili, na Mungu akasema kwamba na nyinyi msiwe kama nyumbu wasiokuwa na akili. Sasa akasema kwamba atatuongoza na kutuelekeza, alafu akitushauri ili tusiwe kama nyumbu wasiokuwa na akili. Kwa hiyo na maana kama ni vizuri kukaa katika ubwana, tunapokuwa katika maombi, tunapokuwa katika kuomba, tuombe katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, ndugu msikilizaji, nakusihi katika jina la Yesu, haya yote nimeyaleta kwako Lengo langu ni moja tu, kwamba kuimarishwa roho yako, kufanywa imara roho yako. Hebu kuwa hodari katika Bwana. Hebu kuhakikisha kabisa kwamba unazivaa hizi silaha za Roho Mtakatifu ili ya kwamba uweze kustahimili na kuweza kuzishinda zile hila za adui, kwa sababu shetani siku zote ana hila. Sasa usipokuwa imara, usipokuwa mtu aliyejaa nguvu za Mungu, aliyevaa silaha za Mungu na kutokuwa tayari na kuongozwa na Mungu, alafu kila siku utakuwa ni mtu wa kushinda, wa kushindwa peke yako. Lakini kuna ushindi mkubwa sana ukiwa katika hali ya kuongozwa. Kila siku utakuwa unaweza, kila siku utakuwa unashinda. Siku zako kwako ni ushindi, kwa sababu huko unasikiliza kama jinsi ambavyo tumesoma mifano mizuri sana kwa hawa watumishi wa Mungu ambao walikaa katika ubwana wa Roho Mtakatifu, wakawa tayari kuongozwa ili kuweza kushinda vile vita, kwa sababu sasa hawakuchukua bunduki, hawakuchukua kitu chochote, lakini kwamba tukafanya kitu fulani. Huyu mwingine akaambiwa kwamba wewe piga tu tarumbeta, zunguka tu, piga tarumbeta, ukuta utafanyaje? Utadondoka. Mwingine akaambiwa kwamba wewe bwana, wewe fanya hivi, wewe panga waimbaji waimbe tu, alafu sasa baadaye utashinda vita na vitu vingine. Hapo tumeona mifano mingine. Kwa hiyo nakusihi katika jina la Yesu, tunahitaji tuimarishe mioyo yetu, kwamba tusiimarishwe tu yani mili yetu na vitu vingine na mafanikio mengine kwa neema, lakini hebu tuangalie mafanikio hasa ya rohoni. Unajua ukishafanikiwa rohoni, haya mambo ya nje ni yatakuja kutokea tu, kwa sababu mafanikio mara nyingi yanaanzia kwenye roho. Ukishafanikiwa rohoni ukawa mtu imara, hata huku nje mafanikio yatakuja. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba tumekuja haya ili kukupa haya maarifa, ili sasa tuweze kustahimili na mashambulizi ya adui, kwa sababu yeye halali, kama jinsi ambavyo tumesoma maandiko kuanzia jana kwamba yeye halali usiku na mchana akizunguka zunguka akitafuta mtu kummeza. Kwa hiyo hakika anapozunguka ahakikishe kabisa kwamba atukute kwamba sasa mioyo yetu iwe imara. Na kumbuka ile point niliposema, nikasema kwamba mtu yoyote dhaifu ni mtu ambaye anaonewa muda wote. Mtu yoyote mwenye nguvu anaogopwa siku zote. Lakini sasa ili sasa tuogopwe na shetani, lazima tuhakikishe kabisa kwamba tuna nguvu, tumejaa nguvu za Mungu, tumekaa katika ubwana wa Mungu. Hakikisha kabisa kwamba mashambulizi ya adui yasije kwenye kichwa chako, uongo wa adui, yani kuonyeshwa kwamba kukatishwa tamaa, kwamba wewe huwezi, kila siku unakuwa ni mtu wa kuwa mtu wa hatia hatia tu, alafu muda wote unaambiwa tu kwamba saa zingine shetani anakuambia kwamba wewe hujaokoka, kwani wewe katika watu waliookoka wakitokea na wewe umeokoka. Huo ni uongo wa shetani. Wewe bwana umeokoka vizuri sana, vizuri sana katika jina la Yesu. Usiwe na wasiwasi. Biblia inasema katika maandiko kwamba Mungu ameweka dhambi zetu jinsi ilivyo mashariki na magharibi. Kwa hiyo sasa usianze kuhukumiwa kwamba bwana unajua wewe hata hujaokoka kabisa. Yaani katika watu waliookoka na wewe umetoka kabisa, umeokoka. Hakika wewe umeokoka, umesamehewa dhambi. Jiamini, jikubali, wewe ni mtu wa thamani sana. Kwamba unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna ule ubora, ule uthamani na ule umana ambao unapewa, ile vazi ambayo unavikwa. Sasa lazima na ukae katika hali ya kujikubali, ujiamini, tembea kibabe kwa shetani. Usitembee mnyonge mnyonge tu kwamba unakoromoa kidogo alafu unakunja mikono. Lazima uwe mbabe, kwamba kwa sababu ukisha kuzivaa zile silaha huko kamili kamili unakuwa mbabe sana. Uko thamani sana ukiwa kwa Yesu. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hizi silaha zote tumepewa, yani kazi yake ni kuzivaa. Kama msikilizaji huko umetega sikio hili na hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na wewe unatamani kuweza kuishi katika maisha ya ushindi, kwamba hutaweza kuishi maisha ya ushindi usipompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye ndio silaha ya kwanza kabisa, ndio anayetupa silaha. Kwamba kitu cha kwanza kabisa mpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, alafu sasa haya mambo mengine sasa yatafuata, tuweze kuzivaa zile silaha. Hebu ungama dhambi zako, mwambie Mungu akusamehe. Hebu mpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ili atawale maisha yako yawe kama jinsi apendavyo wewe. Hebu kama basi umenisikia vizuri na unatamani, unasema kwamba na mimi ningetamani niweze kufanana na watu ambao wanaishi katika maisha ya ushindi, hebu fuatisha sala hii. Na utakapofuatisha sala hii, nataka nikuhakikishie tu kwamba utakapofuatisha sala hii tayari Yesu atakuwa ameingia maishani mwako, kwamba usiwe na mashaka wala kujihukumu kwamba na mara kwamba hivi kweli mimi nimeokoka. Lakini nakwambia kwa sala hii utakapoiomba tayari Yesu atakuwa ameingia maishani mwako. Sasa wewe kazi ni kwako kutafuta kanisa ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, na wanaamini neno la Mungu kama ni kweli. Hakika utaendelea Kuishia wokovu na utaendelea kukulia wokovu. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuhitaji.
Bwana Yesu, ninakuhitaji.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimekubali kwamba nimetawala maisha yangu na kutengana na wewe.
Nimekubali kwamba nimetawala maisha yangu na kutengana na wewe.
Sasa nageuka, natubu dhambi zangu zile ambazo nimezitenda kwa kuwaza ama kwa kutenda.
Sasa nageuka, natubu dhambi zangu zile ambazo nimezitenda kwa kuwaza au kwa kutenda.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, ninakukiri sasa katika kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini Bwana kutoka moyoni ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka na sasa uko hai.
Bwana Yesu, ninakukiri sasa katika kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na naamini Bwana kutoka moyoni ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka na sasa uko hai.
Bwana Yesu, karibu moyoni mwangu, karibu maishani mwangu, uniongoze Bwana kama upendavyo wewe, nishike mkono, nishindie Bwana.
Bwana Yesu, karibu moyoni mwangu, karibu maishani mwangu, uniongoze Bwana kama upendavyo wewe, nishike mkono, nishindie Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, na kamkataa shetani na mambo yake yote.
Baba, katika jina la Yesu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia sasa mimi ni mali ya Mungu, mimi ni mali ya Yesu, nimeokoka.
Kuanzia sasa mimi ni mali ya Mungu, mimi ni mali ya Yesu, nimeokoka.
Kuanzia sasa shetani unipate tena katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa shetani unipate tena katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante Bwana kwa sababu wewe umekuwa mwema kwetu, umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki tulipoanza, umekuwa pamoja nasi. Asante kwa Roho Mtakatifu ambao ametuongoza. Asante kwa hekima yako, asante kwa neno lako e Bwana, ambalo Bwana umeliweka ndani ya mioyo yetu nasi tumeliachilia kwa watu wako. Acha neno hili Bwana likawe mbegu, likawe afya, likawe uzima katika maisha yao. Ninakushukuru Bwana kwa sababu utaendelea Bwana kuwafundisha watu wako e Bwana. Tazama hata hawa ambao wamekubali leo kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, Baba, na wakabidhi mikononi mwako. Baba, naomba uwabariki, naomba watunze Bwana sawa sawa na ahadi yako ambayo umesema wote waliokuja katika mikono yako Bwana hautawatupa kamwe. Na watu Bwana wakabidhi mikononi mwako, naomba watunze vyema Bwana Mungu, wahifadhi salama. Naomba waweze kuziona zile baraka za wokovu katika jina la Yesu. Waepushe na balaa na mikosi na hila zote za adui katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Nasi Bwana tunajiweka mikononi mwako, tunapoenda kuondoka mahali hapa tunajifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba ulinzi wako e Bwana ukae pamoja nasi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Baba, tunaomba tukishukuru. Hebu sema tu amen. Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Mungu akubariki.
Amen. Pasa Mungu akubariki sana.
Amen, ubarikiwe pia.
Amen.
Amen.
Msikilizaji wetu wa 101.1, Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi. Tukutane tena siku nyingine. Kipindi kilikuwa ni Gombo la Chuo, la kwangu jina ni Samuel Simon.